Jamal Abasi Dodi tangu asubuhi mpaka wakati huu bado yuko kwenye pirika pirika zake akiwa kwenye basi la aina yake kuzungumza na mashabiki. Kwako Jamal Abasi Dodi.
Yani hao bwana wakishuka na hela nawapa vile vile. Hela ya futari, hela ya tiketi, Azam TV damdam miaka 10. Mtoto unamwona mtoto huyo ameharibika, mtoto mdogo yani mtoto mdogo ameharibika. Kwa nini wewe Yanga? Umerithi kwa baba kwa mama? Unaipenda? Unampenda Mayele? Ha?
Ndio.
Bwana mkubwa huyu anaonekana kalazimishwa. Huyu timu hii timu kalazimishwa kinguvu.
Hamna, hajalazimishwa wala nini. Sema mwenyewe ndo kapenda.
Mbona kama hata kuongea tabu?
Hamna, anaogopa tu. Unajua utoto.
Ingekuwa timu yake ingefunguka.
Hamna.
Unatumia nguvu.
Situmii nguvu hata kidogo. Mwenyewe tu kapenda kaniambia
We Azam wewe Yanga?
ongea nguvu.
Huyu bwana Azam bwana.
Ah, huyo Yanga kabisa, sio kwamba kumforce wani. Mwenyewe kaniamsha asubuhi, baba bana, mimi nataka taifa, basi ndo
Bwana leo vipi kwanza unachukua ubingwa unatangaza make ukishinda leo inabakia pointi moja.
uhakika leo mimi natangaza ubingwa, namfunga goli 2-1 basi.
Lakini mechi ya upinzani ujue mechi ngumu.
Sawa, upinzani, lakini sisi tuna uhakika na kikosi chetu. Tuna uhakika yani kwamba Simba leo hawatoki.
Bana muda wote kwenye daladala unauzia tu tiketi bwana, kata mbili. Kwani tiketi hujakata?
Bado sijakata.
Nani aliotangulia mbele huko?
Bla zangu.
We ni mnyama au Mwafrika?
Mi mwananchi.
Kwa hiyo leo oya oya.
Leo kama kawaida ushindi.
Mbani Simba hamna.
Tunatangaza.
Huyu atakuwa Simba huyu. Simba Sports. Ha?
Simba Sports.
Simba Sports.
Eh.
Bana Simba Sports.
Simba Sport kabisa.
Na huyu shemeji yetu sio?
Shemeji yetu. Shemeji yenu.
Hujamlazimisha kweli kuwa Simba huyu?
Sijamlazimisha. Mwenyewe nimemkuta kwao anashabikia Simba na mpaka leo anashabikia Simba.
Ah, kwa hiyo huyu ulimkuta Simba na anaendelea kuwa Simba.
Nilimkuta Simba na Mareko la Simba bado. Na ndugu yake huyo hapo pia.
Naye timu gani?
Mi Simba.
Na wewe Simba.
Eh.
Jamani. Simba mtatuua. Manake leo mnakaa wapi? Kwa mnakaa wapi? Unakaa wapi?
Nakaa Mbagala.
Mbagala. Sasa leo kama matokeo yatakuwa mabaya, Mbagala mnaendaje? Sitakuwa Mbagala mbali kweli kweli.
Hapana.
Ha?
Hapana, hiyo mbali.
Bana nyuma hapa kuna jitu la Yanga limejificha nyuma hapa. Limejichimbia nyuma kabisa, kiti cha nyuma kabisa bana vipi?
Kama kawaida, freshi kabisa.
Inakuwaje? Yaani wewe ndo hata wasiwasi una na uoga una wala ujali wala nini, potelea pote mwezi mtukufu na umevaa jezi ya Yanga mapema, ujali potelea pwete. Liwalo na liwe. Nyinyi ndo Yanga Afrika. Hauoga una, umevaa na jezi kabisa ya Yanga Afrika. Kwa nini unajiamini mpaka umevaa jezi?
Yaani leo mapema sana. Kwa ujumla leo hawatoki, leo hawatoki.
Ha? Aziz Ki nani?
Yaani nakwambia leo hawatoki, elewa hivyo.
Hapana, huyu mtoto anakaa uwanjani.
Eh.
Kama kawaida.
Kama kawaida huyu Simba.
Ah, shemeji yetu.
Shemeji yenu
Lakini huyu mtoto Simba.
Huyu mtoto Simba kafata kwa mama yake.
mtoto Yanga huyu,
Bana hapa kuna ugomvi bwana hapa. Hapa kuna ugomvi bwana hapa. Mtoto Simba Yanga.
Mtoto Simba muone kashika vuvuzela la Simba.
Mtoto Simba Yanga.
Mtoto Yanga. Msemaji baba, baba kichwa cha familia eh.
Msemaji? Kichwa cha familia. Yani mama anatakiwa afuate sheria ya
Hata umuulize mwenyewe huyu nani atakwambia
huyu nani? Ha? Huyu nani? Bana huyu mtoto bwana mimi nahisi huyu. Kwa hiyo baba anataka huyu awe Yanga.
huyu ni Yanga, tayari alishakuwa Yanga
Kwa hiyo leo mnakaa jukwaa moja, mnakaa siti moja, mnakaa siti tofauti.
Tunakaa siti moja.
Je, Simba akishinda goli na wewe umekaa na huyu bwana unafanyaje?
Na nyamaza kimya.
Unaogopa kupigwa na wananchi?
Eh.
Bana, kwa hiyo Yanga akishinda bwana unashangilia mbele ya mkeo.
kama kawaida, na haitatokea Simba kushinda.
Bana huyu umeshindwa kumbadilisha ujanja wako wote bila kujua kwa mjanja, kumbadilisha umeshindwa?
Anaongea tu hapa huyu, hana timu huyu.
Kweli?
Ikishinda Yanga yupo Yanga, ikishinda Simba yuko Simba.
Lakini mimi ninavyoelewa wote hawa ni Yanga.
Na watakuwa Yanga sasa, hata jezi wanunuli babu.
Kwa Yanga, walishakuwa Yanga.
Hata jezi
Wakishafika tu pale watapata jezi.
utawachukulia hapo.
Nitawachukulia.
Bana, mama anasema mtoto Simba, baba anasema mtoto Yanga. Lakini ndo maisha ya hawa watu wawili wakubwa wa serikali. Na mimi sijui hapa nafikiri watakuwa Simba. Sababu hapa mama Simba, baba Simba. Na mma alolazimishwa. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Mbona mapema uwanjani namna hii? Umefunga?
Hamna, sijafunga.
Hujafunga. Haya, wewe naye ni Simba Yanga?
Simba.
Ha?
Mi Simba.
Simba. Mnashinda leo.
Ndio.
Mbona kama una wasiwasi?
Hamna, sina.
Na wewe?
Hajiwezi. Yanga.
Wewe Yanga.
Eh.
Uko na sister yako afura kwa Yanga?
Mi mwananchi bana.
Wewe mwananchi.
Eh.
Wewe Mayele hawezi sikii. Ah, kweli naona unachangia timu. Bana, tupo kwenye daladala hapa, hapa ndo tunakaribia kufika Taifa. Naona hapa kuna mwamba hapa. Ehe. Bwana, watu leo hawa wanajiamini. Yaani mnajiamini sio masiara.
Sio mbaya, sio mbaya sana. Tunajiamini kwa kweli.
Ha?
Kweli kwa kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka mbali sana. Nimetoka sehemu ya Iringa Mufindi vijijini.
Umetoka wapi?
Iringa Mufindi vijijini ambapo jana nimepanda tiketi yangu ya Rwinzo hiyo. Umeona Rwinzo hiyo? Iringa hapo nimepandia ndoka.
Bana, subiri, ngoja tutakuja huko. Mshushe anataka kuchukua tiketi, mshushe. Fungua, fungua, fungua. Achukue tiketi wala. Unashuka hapa sio? Haya. Haya bana, haya. Achukueni tiketi msikose kuja mpirani. Tushafika hapa mitaa Taifa. Wanashuka kuchukua tiketi kidogo. Umetoka wapi?
Nimetoka Iringa Mufindi vijijini, Mufindi vijijini. Hii jana nimepanda Rwinzo juzi. Rwinzo nimepandia Mafinga. Nimepanda kutoka vijijini Mufindi. Kwa nimefika Mafinga nimepanda Rwinzo. Nimeingia hapa nimelala Kimara siku mbili. Leo nimesema ngoja nikawakilishe timu yangu, naipenda Yanga.
Umetoka Mafinga vijijini.
Mufindi.
Mufindi.
Mufindi Iringa Vibaya mno kwenye chai, mashamba ya chai na mbao tunakuvuna mbao.
Kwenye baridi kali. Umeifuata Yanga.
Nimeifuata Yanga. Yanga kweli naipenda mwisho na mpaka na watu wangu wawili wote nimewanunulia jezi za Yanga hizi. Umeona mtoto wangu mmoja anaitwa Justin Pila, hii hapa. Mmoja mwingine anaitwa Dani Pila, hizi hapa. Naenda kupeleka Mufindi.
Wewe bwana Yanga.
Yanga kila kitaki.
Wewe bwana Yanga.
Kwanza namshukuru Mungu, naomba Mayele Mungu amzidishie, labda anaweza kutupa matokeo, lakini najua tuna 100% kwamba Yanga tunashinda.
100%.
100% kwanza tutamweka mwamba nani? Huyu nani? Huyu mwamba wetu mzee wa mashuti, huyu mzee wa Falo Aziz Ki.
Aziz Ki.
Tunamshukuru Mungu kwamba timu yetu kikosi kizuri, kocha wetu anajiamini vizuri, na mimi nitoka mbali nje niwakilisha timu yangu kutoka Mufindi vijijini.
Yaani mwanangu umetoka, mimi ujue na kushangaa umetoka Mafinga kuja kuiangalia Simba, kuja kuiangalia Yanga.
Na kutoka Mafinga ona kijiji kutoka kule nauli shilingi 7,000. Kwa kutoka kule mpaka
Mpaka Mafinga mji
Mafinga mjini shilingi 7,000 nauli. Na kutoka pale mpaka hapa shilingi kama shilingi 30,000 nauli.
Na bado tiketi.
Bado tiketi, bado nimelala guest kama na mimi nimetumia kama 100,000 vile. Bado nitarudi tena nyumbani Mufindi.
Sasa matokeo yakiwa tofauti inakuwaje?
Wala mimi na 100% kwamba tutashinda. Ila na kwamba nikiona kama tumefungwa mimi kule Mufindi.
Ah, ndugu yangu hata asilimia hata kidogo wapo wale wengine.
Hamna, tunawafahamu vizuri sana. Wale
100% kweli zote.
Yanga mtangia miaka yote Yanga kipindi kilikuwa sio Yanga nzuri, lakini ilikuwa bado ilikuwa inatoa matokeo mazuri. Je, sambusa sasa hivi
Mimi nakushauri na wale wapinzani wako wape hata 2%. Mbili tu wewe ukwala 98.
Bareke mchakalikaji tu, Bareke mchakalikaji tu, hajui mpira.
Mia zote shehe.
Bareke ana bahati tu, anaoteotea magoli. Hamna lolote, hamna lolote.
Mtu kaja dirisha dogo ana goli 8.
Chama mwenyewe kipia kwenye mechi ya Simba na Yanga wanamtoaga anakoka nje.
Hivi kwa nini Chama waga acheze vizuri?
Chama hamna, wale Yanga wazuri, wale Yanga wazuri, wazuri Yanga.
Hivi hii mechi na mwezi mtukufu huu ushirikina unafanyika vipi?
Hamna kwamba ushirikina haupo, ushirikina haupo. Yanga unajua wafundi. Mimi singeweza kutoka Mufindi mpaka nije huku kuangalia mpira.
Bwana Mufindi. Hizi timu angalia zinavyotesa watu. Aha, tumefika Taifa. Nimekwambia wewe mlazimisha huyu mtoto sio Yanga huyo. Mtoto anaipenda Azam, wewe unamlazimisha apende Yanga.
Huyo na Yanga wapi na wapi?
Yanga.
Mtoto wa jezi na mbana hiyo bana, poa bwana. Bana poa bwana. Kila la heri bwana.
Nimetoka mbali, lazima niwakilishe, nimetoka mbali. Hizi zetu hizo.
Umetoka Mufindi.
Vijijini kibao. Nashukuru sana.
Lazima leo utambe kidogo. Au sio?
Hamna noma.
Huyu unamlazimisha huyu. Unamlazimisha. Sio timu yake hii. Bana bye bwana. Au fanya hivi kidogo, fanya hivi.
Piga mayele, piga mayele.
Piga mayele kidogo.
Piga mayele.
Piga mayele. Nimekwambia unamlazimisha huyu.
Piga mayele babu.
Unamlazimisha, sio timu yake huyu. Kwanza naomba picha, naomba nipige picha. Bana nipige picha. Nipige picha. Napiga picha kwanza. Napiga picha. Napiga picha kwanza. Ah! Tutokee wote. Tutokee wote. Tutokee wote. Tutokee wote. Mambo ya Simba na Yanga haya. Tutokee wote. Bana tuko Taifa hapa tunapiga na selfie kabisa. Mambo mswali. Bana mambo vipi? Wewe timu gani kwanza?
Mi Yanga.
Yanga.
Yeah.
Wewe Yanga.
Mi Yanga.
Leo mnashinda? Leo mnashinda?
Yeah, leo tunashinda.
Unajua ukimfunga Simba maana yake leo inakuwa pointi moja bado uwe bingwa.
Yaani leo tunashinda ubingwa wetu.
Napenda sana kujua umetokea wapi. Maana kuna watu umetokea Iringa, umetokea Mbagala, umetokea wapi? Wewe umetokea Kawe.
Kawe.
Umetoka Kawe mpaka huko.
Kawe mpaka huko nimekuja.
Kisa Yanga.
Kisa Yanga.
Haya. Wapi?
Wewe tena.
Mimi natokea Dar es Salaam hapa Kinondoni.
Kinondoni.
Ah.
Kinondoni kidogo na Kawe karibu. Wewe ni Yanga Simba?
Mimi ni Simba, mimi sio Utopolo.
Kwa hiyo shoti hapa Yanga, wewe Simba.
Eh.
Lakini msiachane muda kuondoka.
Ah, siwezi kumwacha. Nikishinda na mkanyaga.
Niko uwanja bana muda mrefu unagusagusa. Haya sema.
Mimi natokea Bariadi Simiyu.
Unatokea Bariadi?
Simiyu.
Umeifuata Simba Yanga?
Naifuata Yanga mimi.
Bariadi Simiyu.
Ndio.
Hizi timu jamani, hizi timu zinatoa watu sehemu mbalimbali sana. Mimi nafikiri hii interview inaonekana sehemu mbali sana. Hebu
Azam TV, burudani kwa wote.